Wakristo wenzangu, hamjambo? Hamjambo. Nimepata wengi ambao wanasumbuka na jina langu, ni vizuri nitamke ili tuweze kulijua. Naitwa Jeremiah Kioni na mimi ndio katibu wa chama cha Jubilee, chama ambacho najivunia kuwa memba, na nimesikia Moroto anataka kukuja, karibu. Tutaangalia wewe, unajua kwetu tukipata ng'ombe ambayo imekuja ngeni, kwanza tunaweka yeye karadi ama quarantine, tunaangalia madalili yake mzuri. Ukiona imeingia mzuri, basi tunaweka kwa zile ingine, asikuja abukize wale wengine shida fulani. Lakini tunafurahi kualika wote. Leo nimekuja hapa na nimefurahi kuona viongozi na natambua uwepo wa viongozi wa eneo hili, wameongozwa na governor. Sisi tumekuja tumeongozwa na kiongozi wetu wa upinzani, the people's opposition leader, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, na nimefurahi kukutana na ndugu rafiki hapa, hata ingawa nasikia mnajaribu kuongaonga yeye, anaitwa Ripare Joyce. Ako wapi? Ako wapi? Huyu. Huyu tulikuwa naye juzi Nairobi, na kati ya watu wengi sasa nimegundua ni kwa nini alionekana tofauti. Tulikuwa tunafanya uchaguzi kidogo kidogo tu na mambo ya rigging kama ile ilikuwako 2022 ya Moroto I respect him for that and he stands. Kama yeye ni wa kutoka kanisa hii, watu wanafunzwa vizuri kwa kanisa hii. He knows what he should stand for. Na asante sana ndugu. Pokeeni salamu zingine za msichana kutoka eneo hili, alikuwa amesimama na chama cha Jubilee. Sijui mnamuita Viro Philomena. Philomena. Na ako jiani, yeye pia atakuja na chama ya Jubilee. Ingine ya kusema ni gani? Si nimemaliza yangu. Ingine ya kusema ilikuwa gani? Lakini iko kidogo ya kusema kwa sababu mimi nimetoka kwa hii mlima, si ile ingine. Na hiyo mlima pale tuko na shida. Leo nimefurahi kuona vikundi vingi vya kwaya na vile watu wanaongea lugha wanafurahia, celebrating their culture. I am very happy and excited. Na mimi sijaona, na mimi si mtu mweka kidogo. Kwa uhai yangu sijaona kwaya kubwa kama zile nimeona hapa tena. Tena siku na rhythm inaigiana tu, inaigiana tu, inaigiana tu. Moja inatoka, ingine inaingia na inaingia tu, mkono juu, magoti, mambo inaendelea. Sasa mwenye nilikuwa naogopa ni Waititu, sababu hiyo movement ina magoti yake na pia size yake si ya hivyo nyimbo sasa ya hii. Kwa hivyo lakini tunashukuru. Lile liko gumu kwetu. Juzi tumeanza kupia kujaribu kuimba nyimbo za Kikikuyu, kuwa mikutano, kuongea Kikuyu, na nasikia tena ilani imetolewa ati sisi tusiimbe nyimbo zetu. So we are like a marginalized majority. Na tuongee kama nyinyi. Wakubali wakatie sisi Kenya yetu tukae pande hiyo. Tuanze kuimba mambo yetu na kuendesha mambo yetu. Katiba yetu inasema mambo mengi. Mambo moja hapo moja nimesikia hapa, pengine viongozi ambao wameongea ni vizuri wasome, ni kwamba wale walioko serikalini, fanyeni kazi, kazi ionekane na wananchi, wafanyieni kazi. Sisi ambao tuko kwa upinzani, kazi yetu ni siasa. Kwa hivyo usije ukasimama hapa ujaribu kunifunga mdomo. Na wewe pia umepiga siasa. Kwanza ile imepigwa hapa na Onyangapo. Nakumbuka yeye na ile mtu fupi loud. Hiyo ndio kitu nakumbuka yeye sana naye hapa. Kwa hivyo nikisema machache ni kuongezea pia yamesemwa na Waititu, Mheshimiwa Eugene, ili tuweze kupata nafasi ya kumsikiza kiongozi wetu. Hata nimefurahi kuona Bishop Kariuki kutoka Nyandarua. Sisi ni wengi, tuko wawili hapa leo kutoka kaunti yetu ya Nyandarua. Na yeye anaweza kuwaambia kwa sababu tuko hapa kanisani.
Ile njia watu walipitia, hii serikali ya Moroto ilipitia kwa kanisa ya kina Kariuki, na huko kwa mlima iko shida. Hata sasa kanisa watu wanasema ai, lakini hapa nimeona kama nitaweza fungua kanisa pande ile, nitaenda na hii nikuje nisaidiwe kufungua. Hii ni tofauti kabisa, hii tofauti kabisa kabisa. Naona watu wako Yerusalemu kabisa. Unafika hapa unasikia hapa ndio pahali ya kukaa. Tuombe Mwenyezi Mungu wa ukweli na njia ya ukweli. Nimemaliza ama nimeongeze kidogo? Wacha tu niongeze ingine moja. Lakini pia nimeshangaa hapa eneo lenyu kulikuwa general anaitwa ni Mutai ama Kimutai? General Mutai. Kama hangeletewa mambo ya usiku, edi angekuwa jenerali wa majeshi yote Kenya hii. Hiyo pia tuambiwe na wale wako katika serikali. Kwa nini walimcheza? Kwa nini waliwanyima Wapokot nafasi ya kupata jenerali wa majeshi Kenya hii? Halo? Na Mungu taka niseme hiyo. Nasema ingine moja tu. Hii ni kitambulisho yangu. Vile Eugene amesema ni kweli. Ile idadi ya watu tumeona hapa, mimi nimeshangaa. Na ni kweli mkiendelea na hiyo speed, wewe Eugene utaingia namba 4. Wao watu ni wengi na si mchezo. Lakini wewe jiulize kwa kichwa yako. Ati ile serikali tuko nayo, hii kitambulisho ambayo ilikuwa haki ya Mkenya, sasa lazima ulipie shilingi 1,000 ili hawa watu wote wapate kitambulisho. Ni watoto wangapi, vijana wangapi katika eneo la Pokot watakosa kuwa na kitambulisho ya Kenya kwa sababu sasa kimewekwa gharama ya shilingi 1,000? Ukipoteza, ukienda kuchukua ingine unalipia sijui 2,000. Na wewe unajua Kenya hii hauwezi fanya kitu yote kama huna SIM card. Na SIM card huwezi pata kama hauna kitambulisho. Sasa hii tumeletwa mambo, we are slaves in our own country. Courtesy ya serikali ya Moroto. Na ndio nasema kama pia ameanza kuona dalili ya kweli mzuri, akuje karibu pale Jubilee, tutaweka yeye quarantine kidogo, akuje tuangalie, alafu tuweke yeye ndani. Mimi nataka kumaliza na kusema hivi. Mlima ilihama. Ngoja kidogo ije. Hapa unajua kukuja nimeona ni mzuri na nimefurahia Uhuru aliweka hii lami mzuri. Pigieni yeye makofi makofi ya Uhuru aliweka yeye. Moroto maliza hii lami iende mpaka huko, hapana mara mpeke yake. Na unajua mimi nasema Moroto kwa sababu ni rafiki yangu. Tulikuwa naye bunge na tunaelewana kidogo. Kwa hivyo sisemi ati mpige yeye, mkipiga yeye mimi nitakuja na nibebe yeye nipeleke Jubilee. Sasa hii nimesema ni hatari, lakini nilikuwa nataka kusema hivi. Wewe angalia Waititu huyu, na yeye ni mjuaji ya Nairobi, ni wale wanaitwa watu ng'aa huyu, na alidanganywa na akakuja akadanganya sisi. Sasa umesikia vile analia, hakuna sijui ilikuwa mama mboga, hakuna bodaboda, hakuna hospitali, hakuna shule, hakuna mtu mwenye anaweza danganya Waititu. Chunga yeye, chunga yeye. Na tunashukuru kwa sababu sasa uongo yenyewe imejileta juu. Anza kwa vidole yako, anza pale inaitwa Embu, Meru, Tharaka, Isiolo, Laikipia, Nakuru, Narok, nusu ya Kajiado, Nairobi, Kitui, Makueni, Machakos. Nimesema Nairobi? Haya, Kiambu, Nyeri, Nyandarua, Kirinyaga, Murang'a, weka Lamu. Saa hii hawa hizo kaunti nimesema ni 18 na ziko ndani ya Jubilee, na mimi ndio Secretary General, na wamehama UDA.
Wamehama UDA na wanagojea siku ya Stephen Kalonzo Musyoka. Na hii squad si kidogo, hata ukituona na Wamalwa hapa, hata Natembeya iko, Matiang'i iko, naona hata Mworoto si amesema anakuja, anakuja. Nikiangalia dalili ya Pogiso anaweza kuja hapa. Kwa hivyo tunaenda vizuri na tuko mbele, na wanawaomba hata nyinyi muamue, na tuamui kwa ubaya. Ulipatiwa nafasi ufanye kazi, imekushinda. Kusema ukweli, watu ambao walikuwa wanalipiwa hospitali na serikali mambo ya kansa, mambo ya dialysis, leo hii ukienda hospitali unajilipia. Hamani, toka huko.
Asante sana Bwana Kioni. Sasa kwa marafiki wetu ambao tumekuja nao, sababu ya saa hatutaruhusu mwingine yeyote aseme, tutapeana nafasi.